Umeenda kwa wenzako kawaambiaje?
Nimepiga siku ile nilipotoka hapa Jumatatu, nikakuta rafiki yangu pale akaniambia bwana njoo, nimeenda kule nikakuta kwenye baa pale kaweka mabia pale na na K-Band kama kawaida yetu. Nilipofika pale nimeangalia hivi, nikaishia nje, sikuingia ndani. Akaniambia wewe una shetani. Nikamwambia wewe ndio una shetani.
Ndio. Ngoja endelea, tuambie ikawaje?
Nikamwambia wewe sasa ndio shetani amekutawala. Nikasema wewe ndio shetani amekutawala. Mimi bana huko sasa hivi sipo kabisa.
Baada ya kuombewa kuona hamu ya pombe na bia hakuna tena.
Mpaka sasa hivi hata habari hiyo kitu haipo.
Kwa hiyo mtu akikwambia bwana njoo tunywe tena bia zile zile, utamwambiaje?
Hamna kabisa kabisa, siwezi kabisa. Kwanza hata habari yenyewe sasa hivi nikikuta habari nafanya hapo nafanya hivi.
Unageuka pembeni. Hebu mpigie Yesu wetu. Unajua kuna mambo moja, kuna mambo familia itashindwa, hata polisi watashindwa, lakini Yesu bingwa wa mabingwa, Yesu anatubadilisha maisha yetu. Amembadilisha baba aliyekuwa mlevi wa bia, sasa amesema bia anaiona kama mkojo wa Firauni.
Yes.
Pokea baraka mwanangu.
Amina, amina.
Songa mbele na Mungu akubariki.
Amina. Amina.
Unawaambiaje wengine?
Na kama ndugu zangu mko hapa, wageni mlioingia leo, muamini kabisa maombi haya kwa mchungaji Jack ni moja kwa moja, si ya kuficha.
Amen.
Yaani karibuni sana, ujue kufika hapa umeshafunguliwa.
Amina.
Baraka ziko tele hapa.
Amina. Barikiwe mwanangu.
Amina.
Makofi na shangwe na vigelegele.